Au wenye 200. Kwa historia kuijua ni jambo muhimu sana. Na sisi ndo tunakutatifi humo, na kwa kuwa Sheikh Zaidi anaokota tunaweka, tukisahau basi tunatwalii.
Mimi nimeokota okota sasa, wewe ndio swahibu wa hapa.
Alhamdulillah.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niombe radhi, sisi tuna ratiba ambayo tunaiendeleza ya Said Muhammad Albidhi alitupa ya kusoma maulidi zile za nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunatoka kwenye maulidi, lakini mimi nilikuwa safari, nilikuwa vijijini, nimeingia muda tu. Kwa nilipofika nikaendelea, nikaenda kuungana na wenzangu kwenye maulidi hizo za nyumba kwa nyumba, na kwa ndio tumetoka, nafika hapa naona masajidi wako hapa kwa inshallah.
Ala.
Kule sehemu ambayo inaitwa Kirando Kitasunuka, alikwenda katika jiwe la msingi Said Jafar pale Kirando Migazini, alikwenda kule Zingatia, kama anakwenda Sigunga.
Tangu siku ya Ijumaa.
Kwa misikiti ile sasa inakwenda kumalizika, kwa alikwenda kule sasa, tuko tunasimamia huko harakati ambazo alizofanya Said Jafar.
Shekhe mbali.
Kwa hiyo kwa ufupi, labda mimi kama alivyosema ndio mdogo wa Sheikh Hassan Kabeke, lakini nikiwepo hapa ninasimamia kazi anayefanya Sheikh Hassan, kwa sababu Sheikh Hassan si mtoto wa kwanza kwenye familia, lakini kwenye familia yetu yeye ndo kateuliwa kwamba sahibu makamu kwenye swala zima la dini. Hapa jambo lolote linafanyika la dini, basi lazima turejee kwake. Likifanyika la kifamilia, wako wakubwa zetu wanasimamia, lakini likiwa la dini, yeye ndo anaulizwa kwamba lifanyike vipi. Kwa anapokuwa yeye hayupo kama hivi, ana majukumu mengi huko, basi anatuachia sisi ndio tunasimamia kwa niaba yake. Kwa hiyo eneo hili sisi ndio tunasimamia harakati za dini, na eneo hili naliona ndio panaitwa Kabondo, lakini sisi hapo watu wamezoea tunapaita Baqi. Na tunapaita Baqi kwa sababu elimu ya Ujiji au elimu ya Kigoma ipo hapa, imelala hapa. Kwa nini ukimsema Sheikh Idris Abdul Muhsin Kitumba, basi mwalimu wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba yupo hapa. Ukimsema Sheikh Alfani Kiumbe, basi mwalimu wa Sheikh Alfani kwa zama hizo yupo hapa. Kwa hiyo ukiwasema mashekhe wengi kwa zama hizo, basi walimu zao hapo wamelala. Kwa hapa tunapaita kwamba ni Baqi, kwa sababu watu wengi wanatoka huko na huko wanakuja kuzuru maeneo haya. Kwa hiyo utaona hapa kama nilivyoelezwa, amelala Sheikh Ibrahim Kabeke ambaye alifariki mwaka 1956 na waliachana muda mfupi tu na rafiki yake kipenzi chake Sheikh Kiumbe ambaye ni babake na Sheikh Alfani, ambaye wameachana kifo chao miezi 6 tu, kwa sababu walikuwa ni wapenzi hawa, walipendana kwa ajili ya dini na walipendana kwa dhati. Na alipokufa mmoja, basi mmoja akasema hana mtu wa kuzungumza naye kwa sababu mwenzie amefariki, basi anaomba na yeye aondoke duniani. Kwa walipishana miezi 6. Kwa Sheikh Ibrahim alikufa kwa maradhi ya kiharusi na Sheikh Kiumbe amefariki kwa maradhi ya kiharusi. Lakini ni watu ambao walikuwa ni wacha Mungu sana kupita maelezo. Kwa hapa alikuwa ni Sheikh Ibrahim yupo hapa, ambaye Sheikh Ibrahim ndio alimlea baba wa Sheikh Hassan Idi Kiburu, ambaye ni Sheikh Idi ambaye amelala pale. Na Sheikh Idi amelala pale na mke wake akahusia kwamba aje azikwe pale pale pembeni yake. Na Sheikh Ibrahim na yeye anaye mke wake ambaye alikuwa ni mcha Mungu anaitwa Binti Mbaruk, ambaye alikuwa anaishi Rutale, lakini na yeye aliomba aje azikwe hapa ili akifufuliwa basi afufuliwe na mume wake. Na toka amefariki Sheikh Ibrahim alimwacha Binti Mbaruk akiwa ni binti mdogo sana. Alikataa kuolewa na akasema ataendelea kufanya kazi ya dini mpaka umri wake wote umalizike. Akasema hataki kuwa na wanaume wawili peponi, ila anamtaka Sheikh Ibrahim awe naye peponi. Na kifo chake kilichomuua ni kansa ya kizazi kwa kutofanya tendo la ndoa. Kwa utaona kazi walizofanya mabwana wakubwa hawa. Kwa hapa amelala Sheikh Khalifa Hussein Tofiki yupo hapa, lakini pia amelala hapa Sheikh Musa Kabeke, amelala Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali, huyu ni Mkomoro ambaye alikuja kufanya kazi ya dini hapo. Lakini pale amelala Sheikh Saleh An-Nabahani ambaye yeye tunaelezwa historia kwamba aliuawa kwa sumu.
Mm. Ala.
Kifo chake kilipatikana kwa sumu, aliuawa. Lakini wakati anakuja kupigwa sindano ya sumu alijua kwamba hii ni sumu, na aliwaambia kwamba fanyeni kazi yenu mliyotumwa. Na baada ya kuchomwa sumu ile, basi haikuchukua muda akawa ametoweka. Na hata Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim vifo vyao walivitambua, kwa sababu wakati wanakufa waliaga kabisa kwamba siku ya Ijumaa hatutakuwepo, tutakuwa tuko safari. Kwa hiyo tufanyeni maandalizi yote. Na alifanyika maandalizi na wakisema kwamba watakuwa safarini. Na kweli Ijumaa, maki alifariki Alhamisi usiku kwa mkia Ijumaa, na Alhamisi usiku akawa amefariki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa kuna historia kubwa sana, na sisi tulikuwa tunaona kama ni eneo tu ambalo ni dogo, lakini maajabu tuliyopata ni miaka 4 iliyopita. Alikuja Kailani, mjukuu wa Said Abdul Qadir Jailani. Tulikutana naye Mamburui, akasema anakuja kumzuru Sheikh Muhammad Nasr Dar es Salaam. Kwa hiyo alivyokuja Dar es Salaam kwenda pale kumzuru, akawaambia Kadiria kwamba pale hayuko Sheikh Muhammad Nasr, pale analiona kuba lake. Sheikh Muhammad Nasr hayupo pale, wampeleke alipozikwa Sheikh Muhammad Nasr. Watu wakashangaa kwa sababu Sheikh Muhammad Nasr amefia Kigoma, lakini amezikwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Lakini usia wa Sheikh Muhammad Nasr kwamba aje azikwe hapa katika uwanja huu. Na alipoumwa, alipokuwa ameenda South Africa, wakaambiwa anatakiwa apumzike. Sheikh Muhammad Nasr akaomba aje apumzikie Kigoma, na umauti kwa mkutia Kigoma. Kwa ikawa ile ahadi yake ya kufia Kigoma na kuzikwa Kigoma imetimia. Watoto wake wakakataa kwamba asizikwe hapa, apelekwe Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa Kailani alipokuja hapa, walipomzungusha kwenye maziara mbalimbali, alipofika hapa akasema naam, hapa Sheikh Muhammad Nasr yupo. Kwa hiyo Kadiria, hata kama tunaswali na wanawake, lakini eneo hili wanaliheshimu sana, na hawezi kuja hapa bila kuja kuzuru hapa. Na eneo ambalo lilisema Sheikh Kailani ni eneo lile pale ambayo tumeliwekea sasa alama, eneo dogo lile kama kaburi pale Kailani
Ah, pale pale kwa Kailani.
Pameandikwa
Ndio, kwamba pale ndio alipo.
pale ndipo yupo Sheikh Muhammad Nasr. Kwa hiyo yule bwana ni mcha Mungu.
Ah, sio nimeona kuna jina Kailani alafu Mohamed Nasr.
Na kwa hiyo utaona ni maajabu, mtu hayuko Tanzania wala hajawahi kufika Tanzania, lakini alikuja kutoa ishara kwamba Sheikh Muhammad Nasr yupo hapa. Na hata sisi tuna imani kwamba Sheikh Khalfani Kiumbe hakuzikwa Ghazali, kwamba ni kweli amezikwa Ghazali kama Kuba, lakini Sheikh Khalfani kitwarika kazikwa hapa, kwa sababu ukiangalia lile pale si kaburi. Kutoka kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ukienda pale mbele, ile si kaburi, ila Sheikh Khalfani mwenyewe kwenye uhai wake alisema yeye anatamani aje.